Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nami hapa, hakikisha unabaki kwa kusubscribe, lakini pia kutani on notification inakuwa ni vizuri zaidi, maana taarifa ni nyingi kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Moja kati ya story ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikienda mbele na kurudi nyuma ni kuhusiana na familia ambayo Diamond aliitengeneza baina yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Tunafahamu kabisa kwamba kuna mtoto ambaye anaitwa Dylan, ndio moja kati ya mtoto ambaye kwa sasa hivi amekuwa ni gumzo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba story ambayo ipo ni kwamba Diamond sio mtoto wake halali, lakini pia Hamisa Mobetto kufuatia kwenye baadhi ya interviews mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya ambazo zinamhusu yeye pamoja na mtoto wake Dylan, amekuwa akikwepa sana swali la waandishi wa habari kuhusiana na ya kwamba je, mtoto ambaye tunamuona sasa hivi ni wa Diamond kweli ama ilikuwa tu ni mistake ambayo aliweza kuifanya akazaa na mwanaume mwingine. Tunafahamu kabisa kwamba Dylan aliweza kupatikana akiwa kwenye mahusiano na star muziki, hapa namzungumzia Diamond Platnumz Simba, na kipindi kile mambo yalikuwa ni moto na stories zilikuwa ni nyingi, kwa sababu tumeweza kuona mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika kipindi hicho walivyokuwa kwenye mtoto amekwenda kupatikanika. Ni kubwa ni makamo anaweza kusema miaka 12 ama 19, utaisha kufuata kwenye uwanja wa comment kama unafahamu vizuri. Ni story sasa hivi ni kwamba Diamond na amekubali kwamba Hamisa ataweza kuridhia kwamba yule ni mwanae, basi naye pia sababu zimekuwa ni mvutano wa hapa na pale. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond watoto yuko Tiffah na Naseeb Jr, hao ndio watoto ambao kiuhalisia ukiwaangalia hata kwa picha unaweza ukaweka tiki ya blue kabisa ya kwamba kweli hii ni familia yake, lakini waliobakia wote bado ni mambo yako njia panda, kuanzia Dylan mpaka yule mwingine ambaye amezaa na Zari wa kiume. Utanikumbusha kufuata kwenye uwanja wa comment, jina lake limenitoka kidogo, lakini hao ndio watoto ambao tunaona gumzo zikiwa ni nyingi sana. Lakini kufuatia hili ni kwamba Hamisa Mobetto naye pia kufuatia kwenye Insta story yake ameweza kuposti picha ya Dylan kama ambavyo unaiona, lakini pia waja wamekuja na kwao na picha hii imeweza kutrend zaidi kufuatia katika peji mbalimbali za udaku na watu kuja na maswali ya kwamba je, hii ni chata Diamond kweli ama Hamisa aliamua kutupiga? Lakini tunafahamu kabisa kwamba bado Hamisa Mobetto ameendelea kushikilia msimamo wake ule ule na kuwahi kusema ya kwamba huyu mtoto sio wa Diamond, ama hajawahi kukanusha na kusema ya kwamba hakuwahi kuzaa na Diamond, ila tu tunafahamu kabisa kwamba stori za mitandaoni ndio stori ambazo zinasababisha yote na gumzo kuwa kubwa zaidi. Tukiangalia vizuri kwa umakini Dylan anaendana na Diamond, lakini wapo watu ambao wanapinga, wapo watu ambao wanasaisha ya kwamba huyu kweli ni mwanaye. Lakini pia ukiangalia hata kwenye upande wa familia ya Diamond, Dylan amewekwa nyuma sana. Ukikumbuka hata kwenye birthday za Dylan posti kutoka upande wa Diamond hazikuwa nyingi. Hata Diamond mwenyewe alichelewa kumposti Dylan, na ndio kitu ambacho mpaka leo hii watu wengi wamekuja na maswali ya kwamba je, kuna uwezekano mkubwa wa Diamond akawa sio mtoto wake halali Dylan, lakini pia kuna uwezekano mkubwa hata familia nzima ikawa haipendezwi na stori hizi, na ndio maana nao pia wamekuwa wakijiweka nyuma sana na mtoto huyu. Lakini kwa wengine kuanzia Tiffah mpaka Naseeb Jr, basi yao inapokaribia tu basi shamra zinakuwa ni nyingi, lakini pia mapokezi yanakuwa ni makubwa, na hata ugeni tunauona Zari akimleta Tiffah Bongo, basi stori zinakuwa ni kubwa, na ukimwangalia Tiffah pamoja na familia ya Diamond sura ni zile zile, lakini kwa Dylan imekuwa ni tofauti na mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa makubwa, kwa sababu stori za hivi karibuni ni kwamba tayari pande zote mbili baina ya baba na mama, yani Hamisa pamoja na Diamond walikwisha kufanya interviews, lakini hawakuweza kuweka wazi kila mmoja ya kwamba je, huyu sio mwanaye ama huyu sio mtoto wa yule baba. Baki nasi hapa, hii ni Big Story, subscribe kila story na update kali.